Baada ya Liverpool kufanya comeback siku ya jana wakiwaondosha Barcelona kwa kupindua matokeo kutoka goli 3-0 na wao wakaja wakashinda goli 4 wakiwa Anfield pale kwao nyumbani. Sasa Nandy ameweza kutumia ushindi huu kumwandikia ujumbe Ruge Mutahaba. Unafahamu Ruge alikuwa ni miongoni mwa mashabiki wa Liverpool, lakini vile vile alikuwa anapenda sana kutumia slogan ya Liver ambayo wanasema you'll never walk alone. Umeona? Sasa Nandy vile vile akiwa kama ali ambaye alikuwa mpenzi wa Ruge, haya tumekuja kuyajua baada ya Ruge kufariki. Ameweza kumtumia ama kuandika kitu kuhusiana na kumkumbuka mpenzi wake, ukizingatia timu yake imeweza kuendelea na imefika fainali kwenye michuano hii ya klabu bingwa Ulaya.
Okay, ni kitu kizuri sana kwa sababu tunafahamu uhusiano ambao pengine ulikuwepo kati ya Nandy na Ruge tangu zamani, kusapoti biashara, anamsapoti katika muziki, na pia tumefahamu, mimi kwa sijui kama Ruge ni shabiki wa Liverpool.
Shabiki wa Liverpool waliongea siku ile msibani, nadhani Nchakali alikuwa na nukuu baadhi ya slogan ambazo Ruge alikuwa anazitumia na kukiri kwamba Ruge alikuwa ni shabiki wa Liverpool.
Yeah, so kwa hichi ambacho Nandy amekifanya ni kitu kizuri kwa sababu unajua mara nyingi kama ulikuwa na mtu kipindi cha uhai wake labda alikuwa anapenda labda mchezo fulani, so ikitokea labda timu yake imefanya vizuri lazima utamkumbuka yeye mwenyewe, lakini pia utamuenzi labda kupitia mchezo huo ambao pengine timu yake imefanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho Nandy anakuwa anafanya kumuenzi Ruge siku hadi siku.
That's right. Sasa Nandy ameweza kuweka picha ya jezi mbili. Jezi moja ni imeandikwa Ruge ina nambari 9 mgongoni na jezi nyingine imeandikwa Nandy ina nambari 11 mgongoni.
Okay.
Akaandika kwamba kwenye caption, we made it to the final, wish you were here, Liverpool for life. Akaweka emoji ya Copa RG kwa maana ya Ruge. I love you Ruge.
Ruge. Okay.
Yeah.
Ameonekana kumkumbuka sana kila siku na kuwa nawaza inaweza katokea kabisa Nandy akamsahau Ruge.
Sidhani kwa sababu kwenye unakumbuka kuna tulishazungumza hapa SNS zilipanda story hapa kuhusiana na zile videos na mambo alikuwa ameshare kwenye Insta story yake kuelezea jinsi gani pengine Ruge alikuwa na mchango mkubwa katika maisha yake.
Yeah, Insta story.
So unaweza kaona pengine hii inaweza kuja kuwa mtihani sana na ni mtu ambaye hataweza kuja kumsahau pengine katika maisha yake yote.
Yeah, ni kweli, na wengine wanakuwa wanahoji kama ikiendelea hii mara kwa mara pengine na kumposti nini, pengine itakuwaje kwa mahusiano yake mapya ambayo inaweza kutokea mbeleni.
Mahusiano mapya itabidi sana hata anayeingia sasa kwa Nandy anataka kumdate Nandy sasa hivi akubali kwamba Nandy asingekuwa vile kama sio Ruge.
Yeah.
Ruge ndo kamtengeneza Nandy yule. Na ndio maana hata mwanaume mwingine anayetaka kuja kuingia sasa hivi kwa Nandy lazima akubaliane, hata akiingia ndani ya kucha akute labda Nandy kabandika picha za Ruge, inabidi tu akubali kwa sababu hawezi kuacha kumappreciate ama kuendelea kuthamini mchango wa Ruge katika maisha yake.
Ndio hivyo.
Kama yeye mwenyewe anavyoweza kuzungumza, Ruge ameplay part kubwa sana, ndo amemtengeneza huyu Nandy ambaye tunamuona.
Pengine wengine wanahisi labda inaweza kutokea yule mtu ambaye yuko naye asipate mapenzi yale pengine ambayo angepaswa kupata kwa 100%, kwa sababu unakuta muda mwingi labda anamuwaza na vitu kama hivyo. Ni vigumu kumsahau moja kwa moja, lakini kwa sababu unajua kuna maisha tena yanakuja mbeleni, inabidi aangalie labda kwa maisha yake mengine na mtu ambaye labda atakuwa naye.
Yeah.
Kuna wengine labda wanaume wengine hawatapenda kuona muda mwingi anatumia kufanya vitu kama hivyo, unajua zile.
Yeah, na ndio maana tunaweza kusema kwamba ni ngumu kumsahau, lakini mwisho wa siku wanasema itafika tu time itabidi amsahau kwa sababu maisha mengine lazima yaendelee.
Yeah. Yeah, ni kweli kabisa.
Hawezi kusema unaendelea kuwa like kila siku. Kwa hiyo maana atabaki single milele, haiwezekani.
Yeah, haiwezekani.
Lazima maisha mengine yaendelee, apate mwanaume mwingine, mahusiano ndo maisha yalivyo. Kwa hiyo kumbukumbu itabaki kuwa kama kumbukumbu, lakini lazima maisha mengine yaendelee, au sio?
Mimi naamini atasahau kwa sababu binadamu tumeumbiwa kusahau. Yaani kama ingekuwa Mwenyezi Mungu hajatuwekea ile hali ya kusahau, ingekuwa kuna maisha. Lakini tunaona kabisa mtu anaweza mama yako akaondoka, mtoto wako, hata mumeo, lakini baada ya muda inakuchukua muda kusahau, mwezi mmoja, miezi miwili. Lakini kuna watu wanaishi hapa sasa hivi hawana wazazi, ana baba, ana mama, ana ndugu, lakini iko fresh. Kwa hiyo binadamu tumeumbiwa kusahau, na hiyo ni fumbo ambalo Mwenyezi Mungu ametupa. Na mimi naamini pia hata kwa Nandy, japo hawezi kumsahau moja kwa moja, ila atakuwa sawa tu, inaweza kawa hivyo, yani kwa sababu maisha yako hivyo.
Okay.
Yeah.
I don't know, I'm not sure about it kama anaweza kumsahau kama hata kama unavyosema wewe, lakini acha tuone kwa sababu kama mwenyewe anavyozungumza mchango wa Ruge, pengine hata akiwa anaona vile vitu ambavyo ameachiwa na Ruge vitafanya endelee kumkumbuka zaidi.
Yeah, ni kweli, yani ni kweli kabisa.
Umeona? Haya. Mwana SNS, pengine una mtazamo gani kwenye hili? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.